Aliheshimiwa. Na leo je, tunakula mwili? Leo je, tunakunywa damu? Watoto wako unapotumia hii damu, watoto wako waitwe kazi ya walimu, waanze kuitwa kuwa madaktari. Kila kilichofunga watoto wako kinaanza kukatika. Hizo minyororo zikatike leo. Minyororo ambao ulifungiwa, hizo mwanangu, pokea. Enda ufundishe watu mwaka wako shule. Hata kama hakuna pesa, pokea pesa. Pokea pesa mama. Pokea, pokea, pokea. Pokea neema. Pokea damu ya Yesu. Pokea. Tunaingia kwa hiyo ofisi by force, by force, by fire. Maana damu ya Yesu iko na uhai. Damu ya Yesu inapeana kazi. Kama jina inapeana kazi, je, damu ya Yesu? Kama jina inaponya, je, damu ya Yesu? Kama jina la Yesu linainua mpaka watu, linaponya viwete, je, damu ikiingia ndani yetu, tunapotumia damu ya Yesu, damu ya umalaya itoke, damu ya divorce itoke, damu ya rejection itoke, damu ya magonjwa itoke, damu ya babu itoke, damu ya shosho itoke, damu ya kila aina itoke. Tunapotumia damu ya Yesu, damu ya Yesu na mwili wa Yesu umejaa uhai tele, umejaa uhai tele. Watu walitudanganya, wakutaka tuweze kujua ukweli, maana walitaka ndio wabaki kuwa na ukweli, lakini Yesu leo ameleta ukweli, akasema toeni hii munywe, na muwe mkifanya hivi kila siku, muwe mkifanya hivi kila siku. Niliwaambia nitazaa mtoto. Bwana Yesu atukuzwe.